Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Nao dhidi ya, ilikuwa ni Kaizer Chiefs dhidi ya Mamelodi Sundowns. Kaizer Chiefs walikuwa ndo mwenyeji, ni ligi pale South Africa ambapo yaliyotokea yakatokea. Mamelodi pale manusura aeke mkono pale, lakini ndo chupu chupu zikatoka 4-0. Huo ni upande wa mwalimu Nasreddine Nabi ambapo yeye kikosi chake ni Kaizer Chiefs, lakini na upande wa Mamelodi tuliona yale ambayo yaliweza kutokea. Sasa watu wakazungumza sana, wakazungumza akasema pengine labda Nabi yule ambaye tulikuwa tunamuona hapa katika ligi ya Tanzania alikuwa anasumbua vigogo mbalimbali wa timu mbalimbali, mbona kama upepo wake umeisha? Upepo wake kama hauvumi tena, hauna makali, unaelekea wapi? Watu wanajiuliza. Lakini kuna kauli ya PITSO, huyu ni mwalimu wa Esteghlal ya FC, ambao pia ametoa ushauri wake. Akasema kwamba katika vitu ambavyo watu wataendelea kuongea, lakini Nabi anapaswa aambiwe ukweli, na yale ambayo ameyazungumza ni kwamba ligi ya South Africa na ligi ya Tanzania haiwezi zikafanana. Ligi ya nchini Morocco na ligi ya South Africa haziwezi zikafanana. Kila ligi inakuwa na vitu vyake ambavyo vipogo. Akaenda mbali zaidi akatoa mfano. Kwa mfano, tunafahamu South Africa kule ni ligi inaendelea, lakini bingwa siku zote tumezoea kumuona ni Mamelodi karibia misimu mingi zaidi. Msimu unapotamatika basi yeye karibia misimu 6 yeye ndio bingwa, tofauti na Tanzania ambayo sasa hivi tunamuona Yanga amechukua mara ya 3.
Zaidi ya misimu 6.
Tumemwona Simba aliwahi kuchukua mara 4 mfululizo, lakini hivyo Yanga alishawahi kuchukua mfululizo, lakini yani kama kuna kupokezana fulani hivi, vilabu vinapanda vinashuka, vinapanda vinashuka, tofauti na South Africa. Je, ugumu wa ligi ya South Africa ndio unamfanya Nabi kupoteza makali yake, ama tuseme tu ni ubora wa kikosi chake kiridhishi na vile ambavyo yalivyokuwa hapa Tanzania chini ya Young Africa?
Well, kwanza sijajua PITSO katumia facts gani kusema kwamba ligi ya South Africa ni ngumu kuliko ligi ya Morocco na ligi ya Tanzania.
Tanzania.
Sijajua katumia vigezo gani. Nitamwacha hapo yeye na msimamo wake, kwa sababu kila mtu ana haki ya kuongea.
Ana mtazamo wake.
Lakini ukija kwenye facts, ukizipanga hizi ligi kimsimamo, ligi ya Morocco ni ngumu kuliko ligi ya South Africa. Ligi ya Morocco ni ligi namba 2 kwa ubora barani Afrika, na ili ligi iwe bora lazima kuwa kuna ushindani. Sijajua ametumia kigezo gani, lakini pia ukienda pale pale South Africa, Mamelodi ametwaa ligi mara 8 mfululizo, 8 mfululizo. Unaniambiaje hiyo ni ligi bora? Mi naona ni Farmers League. Yaani ni kama ligi, ni ligi kama ya Ufaransa tu ilivyokuwepo misimu ya nyuma, Paris kila msimu, Paris, Paris, Paris.
Hamna ushindani ya mtu mmoja PSG.
Ni Farmers League. Kwa hiyo nafikiri anatakiwa kujua, tena yeye ni kocha wa mpira wa miguu, anatakiwa kujua kwamba it takes time mwalimu kufanya kazi na kuonekana kitu kikawa bora. Wakati anakuja Young Africans, Nabi ya kuanza kuonyesha ubora wake siku ya kwanza aliomba muda, naomba miezi 3 ili niweze kutengeneza timu, lakini pia alikuta timu ambayo at least ina quality players. Angalia Kaizer Chiefs, jinsi ambavyo wanaiendesha msimu huu, ni timu ambayo ina vijana wengi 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 wengi, vijana wadogo ambao wanatoka kwenye academy, lakini pia wakiwa na wachezaji ambao wengi hawana experience kubwa ya kutosha. Inamchukua muda mwalimu kuweza kutengeneza ule ubora ambao yeye anahisi wale vijana wako nao, kuinject mbinu, kuwafahamu wachezaji, kuwapa expectations za club, kwa sababu timu imekuwa ikistruggle kabla hata ya Nabi hajakuwepo. Msimu uliopita imemaliza nafasi ya 9 kama sio ya 10 kama sikosei.
Yeah. Ya 10.
Wewe ukasema eti msimu unaokuja tu mechi 5 za kwanza unataka Nabi aperform muujiza timu hiyo ya nafasi ya kwanza. No, it takes time. Na yeye mwenyewe ashai kuomba muda kwenye kazi nyingi ambazo amezifanya. Sijajua yeye amezungumza kwa mlengo gani, lakini haitakiwa kuelewa kwamba inachukua muda mwalimu kutengeneza timu, kuinject mbinu, lakini kuhakikisha kila kitu kinaenda sawa. Na inawezekana ikamchukua muda, labda Young Africans ilimchukua miezi 3 kutokana na project ambayo ilikuwa pale. Lakini kwa klabu kama Kaizer Chiefs ambao tunajua ina vijana wengi, inawezekana ikamchukua muda zaidi. Hakuna time frame halisi ambayo itakupa picture kwamba kwa vile Yanga alikaa miezi 3 basi na Kaizer anatakiwa kukaa miezi 3. Kila timu zinakuwa tofauti, na Anatakiwa kupewa muda. Akishindwa kufanya kazi baada ya msimu ndo hapo utaanza kumjaji, lakini mechi ya 5 kwenye ligi unaanza kuzungumza hizo kauli. It's disrespect.
Sawa bwana, huyo ni mwalimu amezungumza hivyo Pitso Mosimane ambaye yeye amemshtua bwana Nasreddine Nabi, mwalimu wa kikosi cha Kaizer Chiefs kutokea pale Afrika Kusini.
Lakini unakumbuka uondokaji wa Pitso National Al Ahly,
Tutazungumza hayo pia.
watu walianza kuikataa falsafa yake pia.
Sawa, lakini yeye pia amemwambia hivi hapa, nilichokielewa mimi kwangu, pengine mimi namaliza hapa kwamba mbinu alizozitumia Yanga na mbinu alizozitumia kule katika ligi ya Morocco alivyokuwepo, asije akazitumia tena katika ligi ya South Africa kutokana na mbinu waga zina kama mwalimu mwenzie.
Ye kama nani? Ye kama nani? Ye kama Mungu wa mbinu.
Bwana, tulikuwa na gazeti pia hapa la Mwanaspoti kata kiwa michezo na burudani, ambaye pia kuna habari nyingi zaidi.